Niko maskani safi hapa Sinza jijini Dar es Salaam na nimekuja kumtembelea ndugu yangu Davy Machord. Nimekuwa ni kama wiki kadhaa hivi za kumtafuta kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, lakini amekuwa na majukumu mengi.
Mengi.
Leo imekuwa ni siku nzuri sana kwangu mimi na yeye kuweza kufahamu mengi kutokea kwake. Machord, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Ah, salute sana, salute sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nini kina kuweka mbali hapa katikati kama kuna mambo mengi hivi hatuonani?
Kuna mambo ya kiofisi mengine na kuna mambo mengine ya kifamilia yalikuwepo nafikiri. Hata meneja yangu nilimwambia mara kibao bana, hawa watu inabidi nikutane na wadau wangu wale wa muhimu sana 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 tufanye interview, lakini kutokana na masuala ya kifamilia na bado pia tulikuwa tunafanya marekebisho kwenye studio yetu, kwa hiyo kwa mambo yakawa mengi kidogo. Yeah.
Okay, sawa. Nimefika hapa meneja akaniambia ndani kidogo leo hatuweza kuingia kwa sababu studio kama bado haja unafanya marekebisho na amefikia asilimia ngapi?
Sasa hivi tuko asilimia almost 90, ndio tuko tunafunga tu sound sasa hivi, kwa sababu sound yetu ya studio iko complicated kidogo, kwa hiyo inachukua muda kuifunga.
Okay.
Yeah.
Sawa, nini kilifanya ufumue studio na kuitengeneza upya?
Sisi tuna marekebisho yetu almost kila baada ya mwaka, tunaongeza vitu vingine, tuna renovate, kuna vitu vingine tunaviweka sawa, na kuna baadhi ya yani tuseme kila mwaka huwa tunataka muonekano mpya wa studio. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya vitu tumeviongeza pia studio kwa ajili ya kuboresha zaidi.
Okay. Sawa sawa, hata vifaa pia tutegemee vimenunuliwa vipya.
Yes, so vipya vyote kuna ambavyo baadhi tumeviongeza. Yeah.
Tunaipata hiyo pesa kwenye music production mpaka inabidi kila mwaka tufanye vitu kama hivi ili kuiboresha sound yetu.
Yes, sisi kama Mavid sio ni imecover sehemu nyingi sana za entertainment. Hazija cover sehemu labda tuseme ya kwenye studio tu. Sisi tuna vitengo almost kama vinne vyote ambavyo viko within kwenye entertainment, kama hivyo unaona Maskani Safi, unavyoona kwenye masuala ya Yes Games and Movies, kuna Mavid Electronics, kuna Mavid na Mavid Electronics yenyewe ni inadili pia na masuala ya engineering pia, kwa pia tunawafundisha, tuna train watu kwa sababu si dhumuni letu wote ni kuibadilisha sound yetu ya Tanzania iweze kucompete na sound za kimataifa.
Ni chini ya Mavid hiyo. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Mavid ni kampuni kubwa, watu wasichukulie poa.
Kampuni kubwa sasa hivi ishaanza kuwa na branch yake, yes.
Branch yake ya kutosha. Okay. Pesa kiasi gani zimemtoka Machord kwenye kuinvest hivi, au sio Machord peke yake, kuna watu pia ambao wameshiriki au wanashirikiana naye?
Na huyu ni Machord, lakini hatuwezi kusema hamna ushirikiano, lakini sana sana sio financially. Ushirikiano mara nyingi unakuwa pia hata kwenye mawazo. Tuko na ndugu zangu wote, manager kina Sangoma, niko na maproducer wangu wakina H-Boy, wakina Estino, tupo na mheshimiwa Nikki wa Pili ambao tumekuwa naye pia karibu kwa mambo mengi sana, na amekuwa akinishauri, amekuwa kama role model wangu sana katika mambo mengi. Kwa hiyo kuanzia mawazo, kuanzia nini, kwa hiyo yote hiyo tayari ni mchango katika. Mimi naamini masuala ya fedha yana play part ndogo sana katika kufanya hivyo. Sasa hivi naweza nikakupa milioni 200 nikwambie uwe na studio kama ya kwetu na usipate. Lakini mimi ukanipa tu fedha kidogo nikawa na studio kama hiyo. Kwa hiyo mawazo na plan, kila kitu vinafanya nyinyi muweze kupata kitu bora zaidi.
Sawa sawa. Naona kuna logo ya Arusha Boy Music hapa, lakini pia Weusi, Touches Sound. Hao ni watu ambao unashirikiana nao kwa style gani?
Yes, hao ni wadau wetu ambao mara nyingi tumehustle since day one, kuanzia hali yetu, kuanzia kiuchumi, kuanzia kibrand ilikuwepo iko chini. Kwa hiyo ni wana ambao kwa karibu sana tumeshirikiana nao na pia bado tunaendelea kushirikiana nao kuanzia since day one, yani tulikuwa tuna katika movement zetu hizi. Ukiangalia brand ya Arusha Boy, ukiangalia Weusi kama Weusi wote, Frank Knows, ni watu ambao tumehustle since yani day one mpaka tunafikia at least kwenye level fulani ambayo ya kujipatapata. Yeah, kwa hiyo tuko pamoja, ndio maana mmeona brand nimeziweka VIP pale.
Nyingi pale.
Yeah.
Sawa sawa. Ulio haso nao kipindi hicho mpaka sasa hivi uko nao?
Na tuko nao wote, yani hao ni na ndio maskani yao hii kabisa. Ndio.
Kwako imekuwa tofauti kidogo. Watu wengine ukipiga nao story, watu ambao haso nao miaka 6 7, sio watu ambao wako nao mpaka sasa hivi. Wewe umeweza vipi?
Kwa sababu sisi watu ambao tuko nao tunadili nao ni watu smart sana, mimi naweza nikasema, na nashukuru Mungu pia tumebahatika kuwa na watu ambao ni smart. Unajua ukishakuwa smart mara nyingi na hautakuwa mnafiki, hautakuwa na, kwa sababu vitu vingine vinawakosanisha watu, unakuta ni unafiki, majungu majungu, maneno maneno. Sisi kwetu tukishaanza kuleta maneno maneno, majungu majungu, ina maana tayari tunakuweka pembeni.
Kwa sababu hatufai kuwa katika ile cycle yetu. Cycle yetu tunapenda kuambiana ukweli, tunasapotiana, tunapeana ideas, tunapeana vitu ambavyo ni positive sisi kama vijana. Na ukiangalia nchi yetu sisi sasa hivi vijana sisi ndio tumewekwa kipaumbele katika kufanya vitu vingi. Ukimwangalia Mheshimiwa Rais hivi anateua sana vijana katika kufanya majukumu ya kiserikali. Kwa hiyo sasa sisi mara nyingi tunapenda kukaa na watu ambao wanajielewa, watu ambao wana zile positive mind na watu ambao mwisho wa siku unaona anaongeza kitu kwenye cycle yako, kwenye maisha yako. Sio kwamba kuwa na mtu ile mradi mtu basi ambaye anatuletea majungu, fitna, sijui chuki nini. Hivyo kwetu tumejaribu kuvipiga sana vita katika
Sawa sawa. Na watu ambao ni mradi watu Mevid mpaka leo hawajatokea.
yani siku yetu ukija utajitenga tu mwenyewe. Yaani utaona hawa watu sio cycle yangu. Kuna mtu mpururaji mmoja wapo huyo Sangoma ukikutana naye huyo. Huyo mpururaji namba 1 huyo. Huyo akishakukataa amekukataa, cycle imekukataa huyo.
Wote yani akisema huyu hapana, huyu hapana.
Hiyo imekukataa. Huyo haipo. Na amesha hapo maana yake amesha kuassess sana, ameona tayari wewe kuna vigezo hujakizi kuwa kwenye cycle yetu.
Sawa sawa. Hivi alipiga ile Davy Machord you killing it.
Hiyo ni Jinako Jiwarawara, kuanzia kwenye wimbo ambao nafikiri ulinitambulisha sana kwa kiasi kikubwa na ambao ulikuwa ni ule Maole ambao amefanya ile ya ambao amefanya pamoja na Belle 9.
Maole. Okay. Yeah, sure.
Ya ndio imepatikana jingo pale.
Tunaishi nao mpaka leo.
Mpaka leo tu inadunda.
Tunaistukizwa na zombie na nini, lakini Davy Machord bado ana Davy Machord ya kwake ile ile.
Hiyo hiyo, yani brand hatubadilishi hiyo.
Hatubadiliki. Tuende na upepo.
Ndio, hapana hiyo. Si kwenda na upepo kwetu mwiko. Si tunaenda na kitu ambayo tunasema tunatengeneza sound ambayo inayoishi, tunatengeneza sound ambayo ina vionjo vya kipekee, tunatengeneza sound yenye creativity, ubunifu.
Mwiko kabisa. Sawa sawa.
Unajua tukisema ubunifu ni pia kuavoid sana kuwa na sound ya kucopy copy. Unajua au kuna tunaona trending ilivyokuja baadhi ya nyimbo zingine si hatujajaribu kutaka kwenda nayo sana. Ndio maana tunapata madude kama haya humu tu, umeona?
Mtu kali.
Tunapata magusanisha kuanzia kipindi hicho mpaka leo.
Very true.
Huwezi kutoka klabu hujaisikia, haijagongwa, imekaa miaka mingapi?
Bila beat haijagonga gusanisha.
Lakini nyimbo ngapi ambazo sasa hivi hapa zimetoka majuzi na bado sasa hivi huzisikii tena, ndo zimeshaisha, zimeshatoka kwenye trend.
Zimeondoka.
Yeah.
Sawa sawa. Hiyo nzuri sana hiyo.
Yeah, ndo hivyo.
Saizi mimi actually nikiwa pili ndo nilifanya nikamfahamu sana Davy Machord, lakini majukumu yake ambayo yuko nayo kwenye uongozi yanamfanya pia akose muda mwingi wa mambo ya studio na nini. Una miss ma studio session yake nikiwa pili mheshimiwa na nini?
Yes, na miss, lakini kwa kiasi kubwa sasa hivi tumekuwepo kwa sababu pia sisi ni, yani sisi ni management yake. Na sisi ndo ma manager ambao tunamsimamia yeye na watu wategemee. Nafikiri kabla mwaka hujaisha kuna album inakuja, sitaki niatajie jina hapa, sitaki kutoa exclusive kwanza. Itakuja album ya mheshimiwa na taifanyia launching kubwa sana nafikiri.
Okay.
Kama kwa hiyo sio kwamba rekodi, mheshimiwa bado anarekodi kwa sababu ile ni passion yake, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumruhusu. Nafikiri kuna kipindi walienda kuperform kwenye show, nafikiri ilikuwa ni ya Sugu, na Mheshimiwa Rais alimbless akamwambia pia unaweza kaendelea na shughuli zako za sanaa.
Yeah.
Lakini sisi kwa sasa hivi hatumpi kipaumbele sana kwenye masuala ya sanaa moja kwa moja kwa sababu ana majukumu makubwa sana ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pia tunamshauri mara nyingi tunapokuwa naye karibu hakikisha yale ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais anayatimiza kwa usahihi. Then kwa sababu entertainment is entertainment. Kuna muda wote huwezi kufanya tu kazi. Kuna muda wako ambao unahitaji kurelax. Sababu Nikki relax, afanye muziki eti kama kazi kama kazi, anafanya kitu kwa sababu anakipenda. Kwa hiyo ni sehemu yake ya kitu anachokipenda. Kama ukitoka kazini unakuja kuangalia movie, yeye akitoka kazini anaweza akaja anachana.
Pata refreshment fulani hivi kama yeye.
Au unapata refreshment fulani au na nini.
Yeah.
Ni kama yeye anavyokuja naye anapata refreshment ya kuingiza mistari, anafanya vitu. Yeah.
Album inaanzia nyimbo 10 na kuendelea. Unasema sasa hizi majukumu kidogo yamekuwa mengi na ubizi. Huo muda umepatikanaje?
Yes, ndo kama nilivyokuambia muda wake mwingi ambao akishakuwa ametoka kwenye majukumu yake ya kiofisi, hata kwa wiki unaweza kukutana tu mara kadhaa, kwa sababu ile ni mwepesi sana kuandika. Yaani nikikusema hata unampa biti 3 kwa siku azichoree mistari anachora.
Anaweza kufanya.
Kichwa chake ni chepesi sana na ana ueledi mkubwa na uwezo mkubwa sana wa kuchambua vitu na kutengeneza mistari. Kwa hiyo kwake wala sio kitu kikubwa. Yaani kwa siku ukisema tutengeneze nyimbo 3, na Nikki tunatengeneza kabisa. Yaani hiyo ni 100% inawezekana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani muda upo tena, saa nyingine anakuwa yuko free. Yaani kiasi cha kwamba mimi naona yani bado yani anakuwa free hata mwisho wa siku tukisema yani tuamue, yani alikuwa na uwezo wa kuperform majukumu yake ya uheshimiwa na majukumu yake ya sanaa 100% kabisa, angeamua kufanya na kutengeneza hit kila siku. Muda huo anao. Yeah.
Sawa sawa. Kwako umehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye comeback ya Weusi kama Weusi Group. Jina lako tulishamsikia kwenye kazi nyingi, lakini Joh Makini ametoa kazi zake kadhaa, lakini kundi kama kundi la Weusi umehusika kwa namna moja kupitia Humu Tu, lakini pia ametoa ngoma nyingine hii hapa.
Unaizungumziaje comeback ya Weusi?
Na sisi uzuri moja ni board members katika comeback ya Weusi, na sisi pia ni management na tuna act pia kama ma technical manager wa Weusi. Kwa hiyo pia hapo unaongea pia na technical manager wa Weusi. Na shughuli zao nyingi sana tunazisimamia na tunaziratibu sisi kama Mavid. Kwa hiyo tulikuja tukawaekea mikakati kwamba hii ni brand kubwa na Weusi tunajua kabisa ni kampuni ile kubwa, ni brand kubwa, ni group kubwa sana la mziki. Kwa hiyo wasikae tu wakajisahau. Unajua ule uhuru pia wa kumpa kila mtu afanye kazi zake, mwisho wa siku anakuwa wanasahau Weusi kwamba kuna kundi lipo, na wakati kundi lao bado lina nguvu sana. Kwa hiyo sisi tumekaa tukatengeneza mikakati, tukaambia lazima mrudi sasa hivi, mtarudi studio kwa lazima kama kundi, sio kama mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, naona kila mtu anajitahidi anafanya kazi zake.
Anafanya kazi.
Tukaambia sasa hivi no, yaani kama kundi lazima turudi kwa spidi na tufanye kazi, na tumesha rekodi nyimbo kadhaa, na sio studio hii tu, ziko hata studio zingine zimerekodiwa. Kwa hiyo kazi zinakuja za sasa hivi, yani hamna kupoa tena nafikiri.
Spotlight.